Siku nzuri sana ya furaha kwangu na kwa familia yetu kwa jumla. Siku kama hii tulikuwa tunaifikiria, itakuwaje siku kama hii? Itakuwaje siku kama hii? Tunapoona mtoto wetu Mireille anakomaa, mtoto wetu Mireille anaendelea kukomaa, tunafikiria itakuwaje siku kama hii ya kukutana mume wake. Lakini Mungu wetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama familia, mimi kama baba wa Mireille nafurahi sana. Mtoto wangu amenifurahisha katika uvumilivu wake. Si rahisi ambao mnatengana Afrika, mume anakuja Uswisi, unabaki Afrika, na umekuja Marekani miaka 10 na mko mbali, na unaendelea kuvumilia na moyo uko pale pale tu, njoo mume wangu, pamoja na mashauri ya barabarani, mashauri ya marafiki, lakini anakaa anatulia, tunasubiri mume wangu. Nashukuru pia alikuwa msikilivu kwetu kama mtoto wetu. Alikuwa anatusikia nasi tulikuwa tunamtia moyo kwamba ipo siku tu Mungu atatenda. Na leo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeshukuru. Tumeshukuru zaidi ya miaka 10, 12 hivi sasa walikuwa wanatengana, lakini leo Mungu anakuja kuwaunganisha. Walifunga harusi Afrika ambao sisi hatukuwepo. Kulingana na taratibu ya kuita mtu Marekani, vitambulisho, ilibidi Mireille atoke hapa Marekani na mume wake pia atoke Swiss, waende Namibia wakafunge harusi. Kule kweli walifunga harusi ya serikali, wakapewa na vitambulisho, lakini walikuwa wenyewe tu. Hakukuwa hata mtu, hakukuwa hata ndugu. Lakini leo tunasema ile mliofunga kule, na sisi hapa tunakuja kuisherekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema acha tuite marafiki, tuite wandugu, tuite majirani, tuye tusherekee. Kweli leo Mireille na mume wake wanakuwa pamoja, ambayo ilikuwa kama vile ndoto tu. Tunafikiri fikiri lakini hatupati jibu. Lakini leo Mungu anawezesha. Jamani, tunafurahi, tunashukuru Mungu. Mimi ni mzazi wa Mireille. Siwezi nikamsifie mtoto yangu sana, lakini nasema tu kweli mtoto yangu ni mtulivu, ni mvumilivu. Na ni kweli ni msikilivu, alikuwa anatusikia na leo anasema baba, mimi ile ile ilikuwa ndoto yangu, ule mume wangu njoo huyu huyu, na leo weko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi isipokuwa tu kushukuru pia na yote mbili, sio tu mtoto wangu Mireille, hata pia na Musa naye. Naye pia kule alikuwa mvumilivu hivyo hivyo. Naye akavumilia pamoja na ushawishi, lakini wote waliishi katika uvumilivu wa kusubiri siku moja kukutana. Na kweli leo wamekutana. Na ndio maana leo nimesema hivi, wewe Musa, mke wako huyu nimekaa naye na kuchungia naye, na sikuchungia tu Mireille, pia nikakuchungia na watoto. Nikakuchungia na watoto, sasa hivi na watoto wawili nikakuchungia nao. Yaani haukuwa hata unawaona. Kuwaona ni hapo unakuja Marekani njoo kuwaona. Yule mwingine kwa wapi Gabi? Muite kwanza Gabriel kwa aje huko. Waje onekana. Kijana huyu. Huyu anatokea huko. Kijana huyu anatokea huku. Huyu ndio kijana wake huyu. Mlete na mwingine. Faza naye kwa mlete faza huku. Mlete faza huku jamani, mlete faza huku. Mlete faza huku.
Inapendeza sana.
Na mwingine huyu. Na mwingine.
Huyo msimisha. Father, mambo. Huyu ndio alizaliwa Afrika, lakini baba akakuja akatangulia kuja, tukabakia naye tukamkomalisha mpaka leo anakuja kumuona hapa, shuka miaka 12. Huyu walipoenda kule Namibia, mtoto wetu kumbe ni mzazi. Aliporudia kule akakuja na huyu mtoto. Anakuja anazaliwa hapa hivi, baba kumuona, kuja kumuona hivi, njoo leo hivi. Yaani kwa hivyo baba yangu, hawa watoto nimewakomalisha nao ni wazima kwa afya na ni wazima, basi nashukuru. Lakini mzigo wako sasa, huyu familia yako hii, familia yako hii, watoto wako hawa na mke wako huyo, jamani, inapendeza, inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana kwa jamii, kwa familia, kwa rafiki kuja pamoja tufurahie kwa hii. Acha akuje naye hapa, aje hapa akamate watoto wake. Awakumbatie kwanza jamani, inapendeza kweli kuona familia yake inakuwa hivi. Yeye, karibuni kweli, karibuni. Karibuni. Na Mamire njoo hapa. Mamire na wewe njoo hapa. Ndio sisi tulikuwa tunalea watoto hapa. Sisi tunalea, wao wanalea. Hasa huyu hata kunyia alinyea kwa Mamire huyu. Njoo hapa na wewe. Inapendeza. Na wewe simama hapa hivi. Na sisi ndio wazazi wa huyu Mireille na watoto hawa tulikuwa tunawakomesha sisi wawili, lakini Mungu tunashukuru kwa sababu wana afya tele, na leo Musa anakuja anawaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, na mimi nina furaha sana sana sana. Nilikuwa nikimwona binti wangu namwangalia, kuona tabia yake, uvumilivu. Angalia Marekani gisi watoto weko, lakini wangu sio kumsifu jamani, kizuri kinasemwa. Namwangalia, namuonea huruma kweli, magoti kila siku, Mungu mlete bwana yake. Leo Mungu anajibu. Nina furaha sana sana sana.
Basi asanteni, nafikiri hakuna mengine na kusema. Hapana. Asanteni jamani, tumeshukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki, mukaongezeke, mukazidi kwa familia kubwa, mkajaa mbarikiwe sana.
Nani kama mama? Oh yeah, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka.
Mama ni mama, heshima yake mama.
Ndiyo, sitasema mengi. Gisi Msongane alielezea ndio gisi ilivyo. Yaani alizungumza yale ambayo nilikuwa nayo moyoni akayamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Nafurahi sana kuwaona wandugu, marafiki nyote mmeshughulikia kundi hili la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sherehe ninafurahi sana. Sitaenda mbali. Nasema wenyewe wote wenyewe walikuja mahali hapa. Nasema shukrani sana kwenu nyote. Amen.
Asante papa, tunashukuru. Kuna neno tu fupi kutoka kwa Mireille, jamani, mpigeni makofi wewe.
Hamjambo wapendwa. Mbele ya yote shukurani kwa wote ambao umejumuika pamoja nami kwa siku ya leo. Ni siku yangu ya kipekee kwa kuwa ni siku ambayo nilitegemea kwa muda mrefu sana, nilisubiri mpaka leo imefikia. Kwa hiyo sina budi kusema neno kama hili. La pili, nilitaka nishukuru familia yangu ambaye ni baba na mama. Especially hizi shukurani zinaenda kwa mama yangu. Sijui mama yangu ungesogea hapa usikie. Makofi kwa mama yangu. Ya, kwa leo nilitaka nimwambie asante kwa maana tukianza story ni ndefu, ila kwa vile aliishi na mimi pale nilivyobeba mimba, nikaenda kwa masomo, akabakia ananilelea mtoto, sometimes anamnyonyesha. Maneno ilikuwa mengi barabarani, mitaani walimsema. Afu tena hiyo kipindi mimi nilikuwa mjamzito na yeye ni mjamzito. Kwa hiyo maneno walisema wengi sana, mengi sana, lakini alivumilia. Hakuna hata siku aliniambia aseme eti yale maneno ya barabara yananichosha, toka kwangu uende kwenye ulitoa ile mimba. Hakuna siku alisema ile neno, but aliendelea kukala na mimi pale kwake mpaka leo hii naenda kwa bwana wangu. Niko na zawadi kidogo ya kumpa. DJ, ungenipa muziki kidogo nichezee mama. DJ unaleta ukiwa iko
Bamama na kati ya Burundi na kati ya Tanzania. Kama sio wewe mama, dunia ingenijua vipi? Kama sio wewe mama, wanadamu wangenielewa vipi? Wewe si ndo yule uliyekataa kula chakula, usumbufu wangu tumboni mwako mama. Uliamka mapema kwa ajili yangu mama, ukanichangamkia ili niende shuleni. Ulinifundisha mwanangu, hilo ndilo jua, ukanionyesha mwanangu, ule ndio mwezi, ukaendelea mwanangu, hii ni baridi. Haya yote mafunzo yalitoka kwako mama. Mapenzi ya mama ni namba moja, oh. Elimu ya mama ni another level. Mapenzi yake mama, jamani mama, eh. Mama ni mama, heshima yake mama. Aliyenizaa jamani mama. Mwene ngoma tikyo kamba benu ikyo wanume maane ma tauli waitawe. Mama ni mama, heshima yake mama. Aliyenizaa jamani mama. Kuna wakati
Wamama wote mnaweza kuja tusherehekee pamoja. Tusherehekee furaha yangu kwa mama yangu.
Kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini?
Anaomba wamama wote, wamama wote, wote mwanajua ni mama tafadhali.
Heshima kwa mama,
Anaomba Mireille, wote mwanajua ni mama.
uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Tupatie naye tafadhali. Wamama, tafadhali tumsapoti eh.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama?
Wamama karibuni tafadhali eh.
Hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, usiku na mchana, nakuombea upumzike sana, tabia ya heshima, busara na hekima, unionyesha mema, si nakuombea upumzike sana. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, malezi ya mama, elimu ya baba,
Na pamoja na wazazi wetu. Nafikiri mengi yamekwisha kuongelewa na ya muhimu sana. Jambo lililo kuu juu ya mambo yote ambayo naweza kusema ni shukurani kwa nyie kama nilivyotanguliza, na kwa wazazi wetu kwa namna ya kipekee kumradhi. Na pia nitamkaribisha mama yangu, pengine na yeye ana kaneno kidogo tu ka shukrani kwa ajili ya uwepo wenu na kwa yote. Nafikiri ni mengi yamesemwa, yaliyo mazuri mmeyasikia, na ya shukrani myabebe hayo, yawajenge, ikiwa ya hekima yaendelee kuwajenga majumbani kwenu. Asanteni. Asante.
Watu wote hamjambo. Hamjambo tena. Tuna furaha kubwa tena kubwa, sijui jinsi
Ukiwa unaenda kanisani, wewe unaenda na kuamini na kujiamini, mtoto wangu mwingine, unafanya nini kanisa? Ufanye nini mtoto wangu? Lakini mwenyewe tena akidumu kutoka Dar es Salaam kwenda kuomba msamaha kanisani, iko kitu kingine pamoja na Mungu anapenda kukuona. Mtoto wangu Kamea anakujali Mungu. Mungu yuko pamoja naye, na hata shetani alitaka mwaibishe, hakuweza, uwezo hakuweza. Na anabadilika tena moyo, akasema tena nafurahi
Wa mama zangu, mimi siona baba wanacheza, lakini wa baba mfurahi, wa mama mfurahi.
Siri ya mwiko na hiyo hotpot mamangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampatie Mireille mtoto wangu mwanamke chungu na mwiko na sahani. Yaani anatoka kubufie anakuwa mama bibi wa Bwana. Mwanamke ni kupika.
Mireille, umesikia ujumbe? Sauti imetosha. Okay. Pokeze chungu hiyo mama. Tota tota. Sani ingine yo mama, sani ingine yo Mireille, sio plastiki ya kwenda makulu mama. Wo, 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 mambo. Unaona, unaona, unaona. Shuka. Shuka, shuka, shuka. Anakuwa mwanamke ni nini?
Nasi watoto wetu sisi tuna envelope ambapo tuliamua kuwapa, na hii envelope ni tunawapatia ng'ombe ambapo ituzalie wajukuu, yaani mapasa nyingi sana. Yani tutawashukuru sana. Tunataka tuone ni mapasa 7, ng'ombe 7, ng'ombe 7. Mungu awasaidie sana. Ya, na hizo ng'ombe tutapenda jirani akija, rafiki akija, mumpe nafasi anyonye, apate maziwa ya kunyonya. Tutashukuru sana. Na mama, kama una cha kuongea kidogo, ongea kabla hatujacheza.
Hamjambo watu wote. Kwa kweli tunayo furaha kubwa siku ya leo kuwaona hawa ma angels. Yaani mmependeza watoto wangu. Mbarikiwe sana. Mireille, tumekukaribisha kwa mikono miwili. Ubarikiwe. Kama alivyosema baba yetu mkubwa, tumekukaribisha na Mungu azidi kuibariki ndoa yako. Baba, ubarikiwe sana mwanangu. Ninayo furaha kubwa kukuona umesimama mbele ya umati mzima huu. Kwa kweli jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunawashukuruni sana watu wote ambao mmechukua muda wenu kuja hapa kwa ajili ya sherehe. Mungu awabariki. Sisi hatuwezi kuwalipa, lakini yupo aliye juu ambaye anazitoa baraka za pekee kwa ajili yenu. Asanteni sana, hamjapoteza muda, lakini mmewekeza. Na ningeomba pia kwa mabinti zetu wote, jamani, tuendelee kuiga mfano, tufanye kitu kizuri kuwafurahisha wazazi wetu kila siku na vijana wetu wa kiume pia. Asanteni. Lakini kabla ya yote, tungeomba pia tualike wajomba mtu sasa waingie, ili na sisi tuweze kuburudika kidogo kama wajomba. Shikia. Hey, tunaomba mziki. Yeah.
Asanteni, asanteni, asanteni. Tunazidi kuokoa muda jamaa, tunazidi kuokoa muda. Tunaokoa muda, tafadhali mnisamehe. Inakaribia saa 2. Asanteni sana. Inakuwa muda wa RCC Church. Kanisa la RCC, please. Popote pale mlipo tafadhali. Mmekaribishwa kwa zawadi yenu. Asanteni. Karibu Papa Pastor kwa niaba ya kanisa ya RCC.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli na sisi kama vile kanisa tunayo kila sababu ya kuja hapa mbele kama ilivyo desturi yetu. Nafikiri wana RCC wote wako hapo wananiona, wanajua ni kitu gani nataka nitambulishe hapa. Mireille ni mtoto wangu kwanza, hiyo kwa upande wa kimwili ni mtoto wangu, alafu pia ni mtoto wetu wa imani. Mireille kama gisi mlivyosikia ushuhuda kwa wazazi, hajafanya vizuri tu kwa wazazi, hata kanisani. Mireille ni mfano bora kanisani. Yaani amekuwa ni somo kubwa kwa wale wa binti zetu ambao wako kanisani kujifunza kuwa na uvumilivu, kujua kama umeamua kuolewa basi umefunga pingu ya maisha. Kwa hiyo sisi kama kanisa tulikaa chini tukasema kwamba haitawezekana tumshindikize binti wetu Mireille mikono mitupu, lazima tumshindikize na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa letu la RCC nimekuja tu niwatolee sasa hivi. Haitakuwa tena ya Mireille, inakuwa sasa ni ya baba na mama. Kwa hiyo hapa tuna dola 3,200 ambayo RCC imetoa kwa ajili ya ndoa yenu. Naomba nikupe baba upokee. Kwa hiyo niseme tu kwamba naomba wote wanamemba wa RCC mjipongeze kwa makofi. Wote wanamemba wa RCC. Kwa kweli ni jambo la muhimu sana tena la kupendeza kuona kwamba hii ndoa imefungwa chini ya mkono wa Mungu. Na ndio maana na sisi tumeambatana nao, tumeona tuwape hiyo zawadi. Kwa hiyo tunawatakia Mungu awabariki, tunataka Mungu awazidishie baraka, na sio baraka tu ya kuzaa, kwa sababu wengi wanasema mpaka watoto tu. Sawa, watoto tayari mnao, tunaomba Mungu awafungulie milango. Tunataka muwe vichwa, msiwe mikia. Kwa hiyo mfanye mnapotoka na mnapoingia, baraka ifuatane na nyinyi. Mungu awabariki.
Papa Pastor, tunashukuru kanisa la RCC. Mwenyezi Mungu awabariki, msishie tu hapo. Mzidi kuendelea na kwa wengine na kwa wengine. Tunakwenda kukaribisha Baluba. Baluba. Kama unajua uko Mluba, tafadhali simama. Hapa ndio kwenda profite kuona dance ya Baluba. Naonaga tu TV na real life. For the first time nitaona live. Karibuni. Baluba oye! Baluba mpo? Mama Anzisha. Karibu. Baluba karibuni. Baluba.
Nje huu ndo muda sahihi wa kwenda na kuingiza makado, kama ni ma makeup, huu ndo muda kutia lipstick. Niko na kuzoom na kuona. Mama mkwe huyo.
Obutumwa wakabola shidusha.
Jamani.
Awe. Waeta ma waote. Paula moyo. Ah, waeta. Twambwela. Twambwela. Atenda vipi?
Tulikuya tu na nani na yalichelewa.
Envelope dada.
Niko nayo.
Oh. Eh? Atubalona manda. Nalo ndokole abino. Mtema ni wale inge kwa wi. Nilikuwa mkimaimbia kwete. Mula ebi. Leana Joseph. Nala moja hivi. Ona nseke mtu $10. Ona. Ole loba. Ayo no eh. Ole loba. Lomoza ke watana bwana. Watana. Eh. Wa eh. Oh eh. No eh. Ona.
Wow, Waluba hadi raha. Raha. Kuna parole hapa. Kuna babangu hapa na neno kidogo, tena neno fupi. Tafadhali ningeomba mkae kimya kidogo ila msikie.
Hatujambo Grand Rapids, hamjambo. Ninaona kweli kuna kivumbi na jasho ku Grand Rapids, lakini nasikitiko kidogo tu kwa wamama. Mulikuja kusindikiza mtoto wenu, lakini munaikala kuviti kimya. Wanaimba wimbo nzuri, ingawa hausikie maana yake. Lamuka usindikize mtoto wetu na tumsindikize aende nyumbani. Lakini wanaimba mimbo yote, hakuna hata wimbo yenye kukufurahisha. Na hivi utatoka hapa ni kuikala tu kimya wa ndugu. Hatujambo kwanza. Sisi tunafurahikia ndugu zetu, mtoto wetu tunajaa hapa, sale kubwa sana. Lakini watu wanaikala sawa wenye kunong'ama, sawa wenye kuwa na hadithi fulani. Hatujambo, hatujambo. Huyu ni baba wa Buluba ya Bukata, Mama Samani. Unipatie kwa kabuda kadogo tu nizungumze. Mimi nasikia furaha sana. Mimi nasoma somo kubwa sana kwa Mireille na Baba Musa. Miongoni mwetu tubebe somo hii. Kuna wengine wana mtoto nyumbani, lakini ameshazaa mtoto mmoja. Usimtupe mbali. Msogeze karibu yako, mpe shauri kwa kuwa na yeye kesho akafanye kama Mireille hapa. Kuna wengine wako hapa, hii somo hawakuisoma. Anakuja hapa kwa kusikia tu wimbo, kwa kuona wingi wa watu, basi siku saa inaenea anatoka anaenda. Lakini somo kubwa sana kwa Grand Rapids. Hatujambo kwanza. Mimi nimefurahi sana ikala pale, naona kitu cha mzuri sana Mireille, pole sana kwa uvumilivu wako. Baba Musa, pole sana. Ulikuwa mbali sana huko, kama ni Swiss, kama ni wapi, lakini ulisema hauwezi kuoa, lakini utamwona mpaka Mireille. Huyu Mireille ni mtoto wa Buluba ya Bukata. Mama, pole sana. Umetuletea somo kubwa sana ndani ya Buluba ya Bukata. Unaona wote wanazunguka kuanzia huko kuzunguka, kujua sasa Buluba ibuka. Hii Buluba ya Bukata na wao unaangalia unasema hatuwezi mtoto wetu Mireille na Baba Musa. Wakati watana nyumbani kwao kuna kadogo tu alitayarisha kwa kuweza kumtolea, kwa kuweza kuishi ndani ya nyumba, hata maji tu ya kunywa wanaweza wanakunywa. Lakini Baba Musa tunakueleza kwamba tunakaribisha ndani ya Buluba ya Bukata, na ndani ya list yetu takuwepo. Ingawa ndani ya wale mama wenye kwao wa Baba Musa, mtusombe Mireille na Baba Musa, tunamhitaji na nyinyi pia mwingie ndani ya Buluba ya Bukata, Buluba ya Bukata. Tuwe na nyinyi pamoja. Asante sana. Buluba ya Bukata mnamtolea dada Mireille na Baba Musa, leteni mikono yenu mwe wote wawili. Hii kama ni tasema kama ni Kiswahili, kama ni Kifaransa, $2350 namtolea Baba Musa. Poleni sana. Mama MC anasema kwa muda mchache tu, usisonge, usibebe muda mrefu sana. Mama, namalizia hapo. Lakini Mungu awabariki nyumbani kwenu. Baba Kalema na mama wa Baba Musa, poleni sana kwa kuchunga watoto wenu, kwa sababu ingawa alikuwa mbali, mlikuwa mkitoa mashauri. Ingawa alifanya hadithi ya Yona, walimtuma huku, lakini yeye anaenda sehemu ingine, lakini Mungu alimkokota tu mpaka Mamire ya Buluba Bukata. Poleni sana baba, na ninashukuru sana. Mamireille, poleni sana kwa uvumilivu wako. Kuna watoto wengi mu Grand Rapids, lakini hakufanya vile unafanya wewe. Lakini leo nimetuletea somo kubwa sana. Na huko trafo tunatoka tunaiba somo lako na baba Musa. Tutaenda kupeleka na sisi kwetu pia. Tukakuwe na watoto wenye kuwa kama Baba Musa na Mama Mireille. Asanteni sana, ninashukuru kwa nini wao.
Asante sana papa, tunashukuru. Mwenyezi Mungu akubariki. Bamama Michigan Babondo, tafadhali simameni, simameni, tuokoe muda, tuokoe muda. Bamama tafadhali msimame popote pale mlipo, mnakaribishwa tafadhali. Wamama jamani, mbona mkali mnakaa chini?
Mnakaa chini mama zangu, tuokoe muda tafadhali.
Iwo mabalo kwetu lulu. Ili ngoma yetu hii. Ise kule. I. Abe. Ye. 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 Eh. Ah. Eh. Abata. Ah. Eh. Abata. Tu. Tu. Aine ngulube, chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba. Chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba. E chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba ine ngulube, chetana kaluma basha seba. Chetana kaluma babembe mule ule yao. Awi ya ina sasa. Tuye. Ise kule. Wamake bata. Iye suba ya kwetu. Ye. Tuye. Ye. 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 Iye suba yi. Talebia bule. Tuye. Ebunde Vicarius. Yep. Sifa bendera. Awa isi. Tuye bama. Omia web. Munde. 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 Awa isi. Tuye bama. Omia web. Munde. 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 Milo cha bitu genda abata. Nyota ya ishara, nyota ya ishara. Ile yenye ilisemeka sema itashuka mbubebe joi yaula sasa. Hiyo nyota ya ishara tuye be. Na benu ya yadina misao misao. Emushiri mumanya umbukira bitu. Umbwe abata. Benu basolo ba musolo cha misao machina na tote mubongole ai. Benu basolo ba musolo cha misao machina na tote mubongole ai. Eko. Bosoka bwa meso lokabo. Ule na mto iwa ulyai.
Umeme njoi yaula sasa. Hiyo nyota ya ishara hiyo. Tu yebe. Naberuya yali na misao misao. Emushiri mumanya bambukira bino. Ungwe abata. Benu basolo ba musolo cha bisao mbachina na tote. Ngongole ai. Benu basolo ba musolo cha bisao machina na tote. Ngongole ai. Eko. Bosoka bwa meso lokamo. Ulina mto iwa mjari. Sumu ya kwa betu sasa. Abena. Bosoka bwa meso lokamo. Ulina mto iwa mjari. Munde, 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 ine. Munde, munde, ine, munde, ine.
Abito ungwe abata benu basolo ba mosolo cha misao machina na tote mubongole ai. Benu basolo ba mosolo cha misao machina na tote mubongole ai. Eko bosoka ba meso.
Asante, asante. Na mwana Papa Baome na mke wake, nashukuru sana. Mungu akubariki Papa Baome. Tunaendelea na ratiba yetu. Wanaofuatia wafanyakazi, marafiki, wa ndugu ambayo hakubahatika mdola wa ndugu, mnakaribishwa. Wafanyakazi wa MIREILLE, marafiki wa mama yake ya MIREILLE, hiyo wote mnakaribishiwa tafadhali. Warafiki wa MIREILLE, warafiki wa mama yake ya MIREILLE, wafanyakazi wa mama yake ya MIREILLE, wafanyakazi wa mama yake ya MIREILLE, mwe wote mnakaribishiwa, karibu. Popote mlipo, tafadhali msimame.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. DJ leta raha. Salama. Salimina. Salut tout le monde. Bonjour. Hamjambo. Mwiriwe neza. Nawapenda sana. Mko poa? Naomba DJ nipe manjonjo. Esther, come and see. Wacha nishukuru kwanza hii muda ambayo wanatupatia, na mimi nafikiri kwamba wasichana wanajitayarisha huko nyuma, na ninaitwa Diana na ni line tech wa Praxis na tunatumika na MIREILLE, na mimi najaribu kuwatia watoto wa vijana pamoja wa upendo, na hivi ninafikiri ya kwamba mtakuja kuona ni wachache na kazi haiendi vizuri, lakini roho zao ni safi na wana upendo. Haya, DJ, let's go. Are you guys ready?
Etika. Etika. Hey!
Ya Mireille, marafiki wa Diane. You want to say something?
Thank you so much. As you guys all see over here, there is a beautiful ladies. As you can see, they're almost the same age as Mireille. Je pense que si vous le voyez, vous voyez le futur. Donc, hein, je travaille avec elle comme mes nièce et je l'aime beaucoup. Et aujourd'hui, on a décidé de donner un bon cadeau qui vient du cœur. Pas seulement un cadeau comme ça, parce qu'on peut donner de l'argent et l'argent, on peut le consommer et demain, ça sera fini. Mais aujourd'hui, on a décidé de donner quelque chose qui vient du cœur, même si c'est petit, ce sera grand pour Mireille quand elle va se rappeler avec ses collègues de Praxis. The first one, this one is good. It's a home sweet home. You are welcome. You are welcome home. You guys, you're welcome and you deserve it. The second one, please. These are glasses. Watu wanaweza kupatia signification ya glasses, but my daughters, my nieces over here, they told me to say this. Wamenambia, wamempatia glasses, but it's not ordinary glasses. This glass is Mireille. Now, unaanza journey ya unyumba, mami. You remember you are African. We are in America. We have to remember where we come from no matter what. Unasema kwamba ulikuwa umeachana mume wako 10 years. Now ndio unaenda kuolewa, ulikuwa bado hujaolewa. Kumbuka kwamba mume wako ana kiu, umpe maji ya kunywa. Nawe kumbuka mke wako akiwa na kiu, umletee glass. Tuna masahani hapa. Hawa wakasema ni masahani lakini si masahani tu hivyo hivyo. Wakanambia hivi, nous voulons que Mireille soit une bonne exemplaire pour nous, ses petites sœurs. Et voilà, wanataka mfano mzuri kwa Mireille. Siku wataenda kwa Mireille, wakutane Mireille anakuwa dada wa mfano kwao na wamwigieko. Da Mireille. Wanasema if you wanna win a man, you have to fill up his stomach. Make sure the table never be empty because I know you are blessed. Meza yako isiwe empty hata siku moja, hata kwa kidogo ama vingi utakuwa navyo na mume wako. Mukumbuke kwamba ni Mungu ndio ametaka hiyo miaka 10 ipite na mkuja hapa USA na mwe mfano kwa wengine wa mama na wa baba. Next please. Tuna hii hapa inaandikwa ninja. Tunajua kwamba Afrika tukisema ninja tunaona makarate na makarateka na kila kitu. Lakini ninja, kumbuka Mireille, ukilala, ukichoka na wewe baba, kumbuka kama Mireille amechoka na yeye ni kiumbe kidhaifu, hata ni mwanamke anaweza kachoke. Kumbuka na wewe uamke, umtayarishie chakula. Mireille, kumbuka na wewe mume wako, usiseme ngo this is America, but show him that you are African with the heart and that you were raised with a Christian family. Mama amesema hukuiga na leo usiige, kwa sababu tabia za wengine huwa zinavunjana. We have a bed cover. It's beautiful. Hatutaifungua lakini it's very beautiful. Wasichana wamenambia hivi, Cover. Winter inakuja. Mireille, make sure your husband is warm. Mume wako awe na joto. Na baba, ukiona kipande kimoja cha blanketi kimetoka, kumbuka umfunike. Ehe. Haya. Wakasema tena, kuna mara unaweza kusahau sufuria ama sahani, unaiachia maji. Kumbuka kupanguza sahani ama na mikono wakati uko kwenye kitchen. Na wakasema watakuletea na towel papers and then so they can complete their gift. Na wamesema pia nikwambie kwamba unajua kwamba kazi inaenda polepole, watu wanakaa nyumbani hawako wanafanya kazi. Lakini nikamwambia sasa, umoja wenu sasa akasema, "Auntie, you have to say something and I have to say this." Wakasema wamekosa msufuria, lakini hapa mna mwiko, mna sufuria na mna nini, viungo na chicken imo ndani. So dada, ubarikiwe sana, nawapenda sana. I love you guys. Wewe. Wewe. Ugawa leni. Leta, leta, leta kwanza tutoke hapa jameni. Nini mbona mnatubania? Haya, Mireille, you are welcome to give a hug your sisters and you guys too. Congratulations. Congratulations guys, we love you. Merci beaucoup, nous vous remercions beaucoup de nous donner le temps de parler un tout petit peu, même si ça prend un peu du temps, mais nous vous remercions. Na washukuru sana wakina mama wa Francis. Yeah! Wamama mupo? Wenye wivu wajinyonge mama, wenye wivu wajinyonge.
Personally, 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 I rock your body. I promise you go home, you want that daddy. I give it to you like you never had it. You don't change like speaking Chinese. I wait in minutes, like a boom, I wait in minutes. Saga, she go on me, she go on me. I know the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as I'm feeling the groove, I feel with you. Personally, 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 I go be with you. Personally, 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 I go be with you. I go be with you personally, professionally. I see what you do internationally. Get romantic physically, so give it to me, give it to me radically. Emotionally, psychologically, you got me biologically, sexually, dramatically. I just she I know the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as I'm feeling the groove, I will be with you. Personally, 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 I go be with you. Personally, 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 I go be with you. I go be with you, yeah, exceptionally, always in spiritually, money speaking so drastically, magically, internationally, Abba, abatically, grammar, dictionary, saga, she go she go. I know lie, the things within my mind, When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood, as long as I'm feeling the groove, I will be with you. Personally, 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 I go be with you. Personally, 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 I go be with you.